Nakuibia siri tu leo hiyo. Watu Platnumz hana timu.
Sasa mbona
Simba yoyote muite, yoyote mtie mpunga. Unajua ile kala shilingi ngapi? Ha? Amekula milioni 800. Anaitwa Diamond Platnumz DD 3 Mondi bin Laden Simba. Anaitwa Diamond Platnumz DD 3 Mondi bin Laden Simba aka Chibu. Chibu Dangote. Roho 12 kama paka. Roho 12 kama paka. This is a business. Ile biashara bro.
Acha basi ya Isa.
Ile biashara. Diamond ni Azamu, Diamond ni Mtibwa, Diamond ni Yanga, Diamond ni Simba, Diamond kwa sababu Diamond kwa Diamond huyo anafollow ngapi sasa hivi sio? Diamond ana followers milioni 16. Na hapo siamini. Diamond ana followers milioni 16 na moja.
Na kimoja.
Laki moja hiyo. Milioni 10. Humu kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azamu, kuna Mtibwa, kuna siu nani. Platnumz hana timu.
Leo mbona
Nakuibia siri tu leo hiyo. Watu Platnumz hana timu.
sasa mbona
Simba yoyote muite, yoyote mtie mpunga. Unajua ile kala shilingi ngapi? Ha? Amekula milioni 800. Utaziacha?
Mbona sema akataka mwenyewe.
Amekula 800 milioni, utaziacha?
Anasema
Amekula 800 milioni, 800 milioni, utaziacha?
Isa anakuambia kwamba Isa
Utaziacha 800? Mwamba amke, sikilize. Mwamba unaniambia nini? Amniambia, utakwambia.
wanakuambia kwamba ameperform pale kwa heshima ya kumheshimu Haji Manara.
Yaani amke kule, avae kipesi, aache shati, achukue gari yake, aje jua Kariakoo. Kariakoo anameka shida Diamond aje kumuona live Instagram tu. Leo kaja pale saa hili amekula milioni 800. Mwamba huyo.
Sasa kwamba
Ah, la, huyo ana akili nyingi wewe.
amepanda jukwani kwa ajili ya kutambulisha.
Alafu mwisho wa siku alipokuwa pale kwa gari, umesikia kwa wamwimbia Simba, Simba, Simba. Wale Yanga Simba. Diamond ndo msanii alioimbisha Yanga Simba. Sasa wewe uko hujui.
Sasa mbona pale
Wewe uko hujui. Diamond ndo msanii alioimbisha Yanga Simba. Simba baba lao wanaitikia baba lao, Simba baba lao, baba lao. Wataweza kweli? Ah, wapi? Kushinda ah, wapi? Alafu sasa leo kapengo ma Simba ile Diamond aloandika. Waite na tutamfunga yoyote ataka mbele. Si wanawasha tuta kuna upele. Changa na beti sisi wetu kama mbele magoli wataweza wapi bwana? Unaimba nyimbo kwa hisia. Ana nyimbo yote katika nyimbo ile pale. Nyimbo alimba ile. Nyimbo alimba ile.
umeona akapiga madongo Simba sana.
Ah, yule mfanyabiashara.
Makolo nini?
Nisikilize. Mimi wakati napiga simu na nisikilize.
Makolo wanaogopa.
Mimi wakati napiga simu na GSM. Nipiga simu wanangu wa Simba. Kapiga simu wanangu wa Simba bana, leo jioni nakaa na GSM. Isa usiende. Usiende. Nikakata simu. Akiza kuambiwa changana zako. Mipap. Ayadi kwa tajiri. Fika pale kwa tajiri pale. Nikapata mkataba wa Haya kwamba Isa tunakuhitaji utangaze Haya TV. Haya TV ina sana na Yanga. Haisana na Yanga. Haya TV. Mipaka papa. Ukiwa mbele ya GSM huwezi kumponda. Sasa natia mpunga pale. Mimi napo mpunga na Haya wewe. Mimi mpaka sasa hivi natumia la Haya. Haya ya.
Anakwambia
Kwa hiyo sasa mjomba, biashara ina heshima yake.
anakwambia GSM baba lao.
Ndugu yangu. Lazima sikampa hela.
Manara baba lao.
Sasa wewe lisali moja
Lakini
milioni 800. Umesikia wapi? Lisali moja.
akapiga show ya maana.
Diamond sana akili wewe, afu aitoa milioni 10 akakumpa Diarra.
Ila Isa watu wanalalamika, wanakwambia Diamond mbona kama anajishusha hivi, kwa sababu anakwambia Burna Boy anapiga show kwenye UEFA, anapiga show Jangwani kweli, pale Jangwani kweli.
Kwa nini?
Na ukubwa wa Diamond uko wapi?
Hapa ni Tanzania, Diamond iwe sehemu yoyote.
Dao lake likishatimia anapiga show. Diamond anaangalia dao tu.
Eti kwenda Yanga kata apoteza mashabiki wengi wa Simba.
Nisikilize. Hata Ishu Bakhresa, si Azam, akiwa ana jambo lake, mimi anaambie, naongea na Simba. Akitia 800 au 700 anaingia Mnyamwezi pale. Mbeya City mkiwa majambo lenu, ukitia mpunga Mondi yuko hapo. Prison Mondi yuko hapo. Geita Mondi yuko hapo. Oya, Diamond ni mfanyabiashara. Diamond ni mfanyabiashara, mwekezaji, anasaidia watu, makodi, manini, lazima aingize hela. Diamond anatakiwa asikae bila kuingiza hela. Sasa ndugu yangu 800 hiyo hapo kata lisaili wewe chizi ukate hela. Tajiri yule.
Kama Diamond angecheza na akili.
Mjanja yule mfanyabiashara.
Kwa Manara anamhamisha sana. Hivi una ndugu Manara mbona unaona ana
Manara patia kwenye ganji. Si mzee wa ganji Manara.
Kwa 800 pale kuna yake.
Hata huku sema anakimbia ganji.
Kwa 800 ana yake.
Yule ni mzee wa ganji Manara. Manara mzee wa ganji. Hata huku kapiga ganji wewe watu wakamshtukia. Akamshtukia. Selo nani? Ni Babra. Acha ganji. Ah, ruki. Hapa. Ganji mbaya kaka. Ganji mbaya.
Diamond anakuambia kwamba nimekuja huku kwa heshima ya kakaangu Haji Manara, na akiondoka Haji Manara hapa Yanga na ama.
Si hela. Hela kaka. Platinum wanaangalia hela.
Hivyo na Simba inakuwaje?
Platinum wanaangalia hela.
Wana Simba inakuwaje wasanii wote wakubwa
Diamond watu wote ni watu wake. Diamond hana timu yoyote. Mtu yoyote alomfollow, wote ni watu wake. Na watu wote wana Diamond anampenda. Lakini ndio ukaambiwa msanii alioimbisha Utopolo si baba lao ni Platinum. Mashabiki wengi sana. Hadi msini tuko nao. Wataweza kweli? Ah, wapi? Si baba lao anaimba kweli. Na leo hii pale wakati anaingia pale, ipo kwenye gari. Kaingilia na YouTube. Wana Utopolo wanaimba Simba, Simba. Mwamba anaangalia. Sababu ile ila sikira kwa Simba ndo amesikia yake. Unajua Simba garibu ni Simba. Yes.
Acha tu basi Isa.
Ninge Simba sana. Simba. Kusikia Simba. Sio kwa kitu kimoja. Wana Simba yes yangu. Kaka mimi na watu wakubwa kaka. Hata kuja hapa. Nadhani interview yako ndio ya mwisho hii.
Acha basi Isa.
Ukinipata wewe na kwa milioni.
Isa, mimi ndugu yako rafiki yangu.
Ah, sasa sisi mipango kaka.
Tutafanya vitu vingi.
Utatia YouTube ndugu yangu naangalia. Ukinipata una milioni. Wewe ndugu yangu bwana, siwezi kuona. Unaandika tena Isa. GSM.
Huyu ni mnyama damu huyo.
Ah, yani Simba ni nembo ya wababe. Watu wamefanikiwa. Watu ambao wamenyooka. Ndio Simba.
Lakini wasanii wengi wanawakimbia sasa hivi. Wasanii wote wananchi.
Mwatajiri huyo. Mwatajiri.
Karibu GSM gani?
Huyu hapa umeona? Ametaja manyo ya Simba kwa ADP yake. Hawezi kutaja manyo utopolo.
Hivi kuna star gani kwa msanii ambaye amebakia Simba? Naona wengi wanakimbilia Yanga, Alikiba Yanga, Harmonize Yanga, Diamond Yanga, Rayvanny Yanga.
Master wote wako Simba.
Sasa mbona wanahamahama tu sasa hivi?
Master wa Yanga wajue. Master wa Yanga wajue. Master wote wako Simba.
Simba inakimbiwa.
Wale kuwa ambao unaona Simba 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 ndio unaona kusoma wako vizuri. Kwa ndugu yangu tunawasaidia tu kwamba sisi wana Simba, ukiwa ni mwana Simba yoyote, weka 200, weka 300 yako, jezi ya Simba ishikiki sasa hivi. Jezi ya msimu ujao ni kali sana. Naibia siri ndugu yangu. Jezi kali. Sababu jezi ya sasa hivi ya Simba, anayotoa jezi sasa hivi na mwenye nguo zake.
Nani? Mwenye nguo zake nani?
Itafikia hatua mtatangaziwa. Ile jamaa ukimpigia simu na ni Simba.
Sio Vunja Bei tena.
Jamaa baba nisikize mimi. Nisikize mimi anayetoa nguo sasa hivi ni mwamba mwenyewe. Jezi kali.
Jezi mpya zijazo.
Jezi ya Simba ikiwa mbaya njoo nichinje.
Niko pale bonge la jezi. Material design. Unajua rangi za Simba ni rahisi sana kuzifanya designer. Rangi za utopolo ukifanya hivi ukisabu. Fanya hivi matembele. Fanya hivi CCM. Ndio kidogo inakuwa afadhali. Lakini jezi ya Simba hatari.
Bwana Issa, neno lako la mwisho ni lipi bwana kutokana na hichi chote ambacho kimeendelea? Una neno gani?
Neno langu la mwisho, ukiwa mwana Simba usio mnyonge. Simba hamna unyonge. Wamekuja nje hapo ugeni usiokuwa na maana, CCM wengi tumewapokea CCM wetu hapo wakapita.
Bwana, hayo ni maneno ya ISSA AZAM, shabiki na mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tutakazungumza naye kwa vitu vingi sana sana ambavyo tumezungumza ambavyo vimetokea siku hii ya leo. Kuna stori nyingi tunazipiga. Kumbuka kipindi cha usajili kina